Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.
Ndugu zangu vijana na wananchi, tukiangalia mfumo wetu wa idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi kubwa ni wale waliozaliwa kati ya miaka 1960 baada ya muungano wetu wa mwaka 1964 na kuelekea miaka tulionayo sasa. Hii ni kusema kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni wenye umri wa miaka kutoka 56 kuja chini mpaka wanaozaliwa sasa hivi. Hii ni hazina kubwa kwa nchi yetu na kwa taifa. Kwa kulijua hilo, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika baraza langu la mawaziri, watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao. Na wamesimama hapa mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana. Watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ni kijana. Na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona, wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Lakini pia kuna mkeka wa Ma-DC utakaotoka karibuni. Nataka kuwaambia wote ni vijana. Kwa hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili. Ndugu zangu, niongee kidogo kuhusu vyama vya siasa, na vyenyewe kama tulivyoona vimeweka mifumo inayowawezesha vijana kuingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na vijana wanaowakilisha vijana, lakini wabunge wengi walioko bungeni ni vijana, na mmewaona hapa walipokuja kusalimia wa mikoa ile ambayo iko hapa, wote ni vijana. Kwa hii inaonyesha kwamba Tanzania ni ya vijana. Hata kule Baraza la Wawakilishi Zanzibar, asilimia kubwa ya wawakilishi wale ni vijana. Wazee tumekaa pembeni, kazi yetu ni kuonesha njia, mpite na muendelee na safari ya maendeleo. Sekta binafsi nako ni vijana wa 56 kurudi huku chini ndio walioshika sekta binafsi. Labda wazee watakuwa ni wazee walioanzisha makampuni, lakini wamebaki nyumbani, vijana wao sasa ndio wanaendesha sekta binafsi. Sasa sura hii inatoa taswira kwamba wanaopaswa kuiendesha na kuijenga nchi hii ni vijana wakiongozwa na kaka na dada zao wa miaka ya 60. Nasema hivyo kwa sababu wengi wa vijana waliomo katika ngazi mbalimbali za serikali ni wale waliozaliwa 1970 mpaka 80. Lakini tujiulize uaminifu wao, ufanisi wao, uzalendo wao katika kulijenga taifa hili.
Sasa vijana wote ambao wamepata hizo nafasi wajiulize hayo. Je, ana ufanisi wa kutosha? Ni mzalendo wa kutosha? Na mambo mengine katika kujenga taifa lake. Nakumbuka hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli, kwa usumbufu alioupata kwa vijana, akasema hawa vijana wa 80 wananiendesha sana. Hasa vijana wa 80, na ukiona wale tumbua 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 wote ni vijana wa 80. Lakini wapo wa 80 ambao bado wanaendelea kuchapa kazi. Nakumbushwa kwamba mbali ya mkeka wa ma-DC wakuu wa wilaya, bado nina mkeka wa wakurugenzi na madasi haujatoka. Ndugu zangu, katika kuongeza ajira kuna miradi mbali niliyoitaja, lakini kuna miradi mingi ambayo serikali imefanya. Tunatekeleza mradi kama ilivyosema bwawa la umeme, lakini barabara zinajengwa kote Tanzania. Kila unakopita mabudoza yanatimua vumbi, tunajenga barabara. Lakini hivi karibuni tutaanza kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanga. Mradi huu kwa kiasi kikubwa uko ndani ya Tanzania na utatoa ajira nyingi sana. Tanzania yote ina fursa za ajira kupitia miradi ya aina hii. Tegemeo jingine kwa taifa kuwapatia ajira vijana kwa wingi ni kupitia sekta binafsi. Serikali hujenga mazingira ili sekta au wenye mitaji waweze kuwekeza katika viwanda na kufungua biashara mbalimbali ili iweze kutoa ajira kwa vijana. Eneo jingine ni pale serikali inapotoa fursa kwa kutofautisha baina ya kazi na ajira. Ni pale ambapo kijana hajaajiriwa lakini anafanya kazi na kujipatia riziki zake. Hili ni eneo ambalo serikali hujenga mazingira kwa vijana kujiajiri wenyewe mmoja mmoja au katika makundi yao. Serikali katika kutengeneza mazingira ya kukuza sekta binafsi na kuwezesha wananchi kujiajiri imefanya mambo kadhaa, ikiwemo kufuta tozo kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, lakini vile vile kwenye biashara tumerahisisha masuala ya kupatikana kwa leseni ili vijana waombe leseni kupitia mitandao na kufuta tozo au kodi kero za OSHA, zimamoto na kodi za aina hiyo ili kuwapa vijana fursa na wepesi wa kwenda kujiajiri.